Haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hamjambo wanafunzi,
Hatujambo mwalimu.
muhali gani?
Njema mwalimu.
Vyema. Leo tumeanza somo letu la Kiswahili kwa kuimba wimbo wa taifa kwa lugha ya Kiswahili. Wimbo wa taifa kwa lugha ya Kiswahili unazo sauti ambazo tumejifundisha katika hii wiki nzima. Nazo sauti ambazo tumejifundisha tunafanya kwa kujikumbusha yale ambayo tumesoma hii wiki. Leo ni siku ya kujikumbusha yale ambayo tumesoma hii wiki. Hii wiki tumesoma kuhusu kusoma vokali. Tunazo vokali ni A, E, I, O, U. Pia tumejifundisha kusoma kuhusu herufi kubwa. Herufi kubwa A na herufi ndogo a tunazitamka kwa sauti moja. Herufi kubwa B, herufi ndogo b tunazitamka kwa sauti moja. Kwa hivyo utasoma herufi kubwa na herufi ndogo zote kwa pamoja, nazo utazitamka kwa sauti moja. Kwa mfano tena, tazama kwenye ubao. Kwa mfano herufi kubwa J na herufi ndogo j zote tunazitamka kwa sauti moja. Herufi tulisema hatutumii herufi Q, ndio maana ninaifuta sasa. Hatutumii herufi X, ndio maana ninaifuta sasa. Kwa hivyo hatutumii kwa Kiswahili, hatutumii hizi herufi mbili, kwa na x, hatutumii. Kwa hivyo hizi zingine zote, herufi hizi zingine zote tunazitumia kwa lugha ya Kiswahili. Pia tulijifundisha kuhusu kusoma nambari 1 hadi 10. Kwa hivyo utajikumbusha na kusoma nambari 1 hadi 10. Nambari 1, 2, 3, 4. Tunapofika katika nambari 4 hatusemi nne, tunasema 4, nambari 4. Kwa hivyo usome nambari zote kuanzia nambari 1 hadi nambari 10. Kisha utajifundisha maneno ya wimbo wa taifa kama vile yalivyo. Kwa njia hii tutaimba maneno ya wimbo wa taifa. E Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu. Haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na udugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Hayo ni maneno ya stanza ya kwanza ya wimbo wa taifa. Usome uimbe na uweze kuyashika maneno. Kwaherini.